Uchambuzi wetu unaanzia na ziara ya Kansela Olaf Scholz nchini China. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz anafanya ziara nchini China akiwa kiongozi wa kwanza wa nchi za magharibi kwenda China baada ya sera ya kujitenga inayofuatwa na China kwa miaka 3 iliyopita. Ziara hiyo ya Scholz inafanyika wakati Ujerumani ikikabiliwa na mtihani katika siasa zake kuhusu China, ikichanganya mahusiano ya kibiashara na kushikilia sera yake ya nje kwa wakati mmoja. Josephat Charo anayo maelezo zaidi.
China ndiye mshirika mkubwa zaidi wa Ujerumani katika sekta ya biashara na makampuni mengi ya Ujerumani yamewekeza mitaji mikubwa katika taifa hilo la mashariki mwa Asia. Mwezi Septemba, kampuni ya BASF inayotengeneza bidhaa za dawa na kemikali ilizindua kiwanda kikubwa katika mji wa Zhangjiang kusini mwa China, ambako ifikapo mwaka 2030 itakuwa imewekeza euro bilioni 10. Makampuni ya magari ya Ujerumani pia yamewekeza fedha nyingi nchini China, ikiwemo Volkswagen ambayo asilimia 40 ya magari inayoyatengeneza huuzwa nchini China. Hata baada ya ripoti ya Umoja wa Mataifa kufichua ukiukaji wa haki za binadamu katika jimbo la Xinjiang magharibi mwa China, Volkswagen ilipuuza miito ya kukifunga kiwanda chake katika jimbo hilo. Wiki iliyopita, shirika la habari la Reuters liliripoti kuwa Volkswagen inapanga kuingia ubia na kampuni ya Kichina ya Horizon Robotics katika teknolojia ya kutengeneza programu za kompyuta ambamo euro bilioni 2 zitawekezwa. Hayo ni siku chache tu baada ya kansela Olaf Scholz kuridhia ununuzi wa hisa wa kampuni ya COSCO inayomilikiwa na serikali ya China katika bandari ya mjini Hamburg, licha ya tahadhari ya maonyo kutoka kwa wataalamu wa masuala ya China. Kabla ya kuwa kansela, Olaf Scholz alikuwa meya wa mji wa Hamburg kaskazini mwa Ujerumani. Wadadisi wanajiuliza ikiwa Ujerumani inarudia kosa lile lile ililolifanya kwa kutegemea nishati kutoka Urusi, kwa kuwa na ushirikiano mkubwa wa kiuchumi na China ambayo kama Urusi haijali maadili ya haki za binadamu. Chini ya uongozi wa Xi Jinping, China haifichi azma yake ya kuiunganisha Taiwan na China bara kwa matumizi ya nguvu ikibidi. Mzozo wa Taiwan unaweza kuziingiza vitani China na Marekani, na uhasama huo unaweza kuyasababishia hasara kubwa makampuni ya Ujerumani na kuathiri pakubwa sekta nyingi za uchumi wake. China inadhibiti uzalishaji wa kile kiitwacho udongo adimu na madini ya chuma ambavyo ni vyenye umuhimu wa hali ya juu katika utengenezaji wa simu za kisasa, aina bora ya taa, magari ya kutumia umeme, paneli za mionzi ya juu na chipu za kompyuta. Kwa hali hiyo, kuinuka kwa sekta ya nishati ya Ujerumani kwa sehemu kubwa kunategemea mali ghafi kutoka China. Sera ya Ujerumani kuhusu China tayari inasababisha msuguano katika serikali ya mjini Berlin inayoundwa na vyama vitatu. Chama cha Kijani ambacho kinaongoza wizara ya mambo ya nje na ya biashara zinasema chonde chonde Ujerumani isije kujutia kujiweka katika utegemezi wa mshirika ambaye haonekani tena kuwa na nia njema. Mtazamo mpya wa China umeifanya serikali ya Ujerumani kutangaza mkakati mpya baina ya nchi hizo kuanzia mwaka ujao wa 2023, mkakati ambao unaikosoa China kwa sauti ya juu zaidi ikilinganishwa na ilivyokuwa chini ya serikali ya kansela wa zamani Angela Merkel.